Aje wadau?
Aje aje.
Aje mdau?
Aje aje.
Uko aje mzee? Uko fiti?
Ishakuwa manze. Eh.
Na mimi niko poa.
Eh, mimi niko ital.
Siku zote tunashukuru God.
Always manze.
Kupatana hapo waga ni neema ya God.
Eh, kweli jo.
God's favor.
True.
Ya siku zote bana.
Always. Karibu to another episode of Jokes za Kibuda. Hapa tunaipiga inakwenda, tunaichapa inalala, tunaikunywa inakunyika, tunaikula inakulika, tunailalisha inalalika.
Kulika lalika.
Nayo nayo jamaa, si ndio? Welcome to another episode. Continue subscribing, supporting us. Tunashukuru for the other video. Tumepata description poa sana with even the interactions with the brand that we had in the last episode. We are still promoting the brand, and the brand is
Brand Chloride Exide.
Chloride Exide.
Yeah.
Yes, for any of your car deals, battery needs, for your solar needs, holla at Chloride Exide, si ndio? Dial a battery. It's simple. Wewe chukua tu simu yako, dial a battery, si ndio?
Yeah.
Piga tu simu, dial a battery.
A battery.
Karibu kwa Jokes za Kibuda. Honest. Sijui kwa aje.
Mi niko poa. Nasikia fiti. Nilikuwa tumeambiana tuvae jezi ni dunge ya Spain. Jamaa wangu akaniambia zi. Naona umenigeuka. Ya mimi imekuwaje jana baba? Ongea kafana kama mchezaji. Asiyekubali kushindwa
First of all,
si mshindani.
I'd like to thank everyone who supported our team. It's not an easy one. Nimeongea na my uncle the other day. You all know my uncle, Messi. Tumeongea naye jana usiku, like I got devastated about the loss.
Yeah.
But he said that a game is a game and a game has three sides: a win, draw, and a lose. For this one, they lost, but we are still together. He has one trophy in his cabinet.
Check, we are talking about yesterday's game.
He has one trophy in his cabinet. That's the World Cup. Still has it in his cabinet. He's the GOAT, the one and only GOAT that I know, and you know, but you deny.
Game ya jana imekuwaje?
Game ya jana imekuwa poa.
Yeah, that's my question, bro.
Game ya jana imekuwa poa.
Yeah.
Like Spain dominated the whole game. True to my word, I cannot go back to what I've said.
Yeah.
Spain, I mean Spain, but the S is silent.
You are in pain.
Yeah. So Spain actually is a good team. It's a very good team. I think we did not match their level of expectation. And you cannot judge a tournament by just one game. We had a good tournament, but we did not just finish well. But it's okay. We know in our next games, we shall.
Iko tu sawa, mlibebwa nayo. But one thing about Argentina, it was the world against Argentina.
It was losers against Argentina because these are losers.
Not really. Not really.
Ulianza na timu gani World Cup?
Bro, eh?
Ulianza na Ivory Coast, ukaenda Senegal, ukaenda Egypt, ukaenda Morocco, ukatoka Morocco ukaenda France, ukatoka France ukaenda England pia ilitolewa. Ukatoka England sasa ukaingia Spain, Portugal, sijui gani.
So uko tu serious ukisema hivyo. Uko sure?
Hizi timu zote like najua naongea kuhusu pia a million others watching. Hizi timu zote zilitolewa. So you guys are losers. You are losers supporting other winners. Because we are winners, we are all winners, we have medals. Niongee na mtu wa England, nisaidie World Cup. Nisaidie World Cup yako. Nisaidie World Cup.
Anyway, mi nao nilikuwa nashabikia France.
Ulikuwa France? Na sulitoka?
Nilikuwa France.
Suligongwa?
Tukatolewa, nikakubali. But sasa coach game yenu.
Sulipigwa 6?
Yeah?
Ama mimi ndo nilikupiga, sulipigwa 6.
Bro, hii ni hasira, hii ni hasira ya Argentina.
Sulipigwa 6. Ah, no, sulipigwa 6.
Hii ni hasira ya Argentina.
Okay. You guys come here, came here.
Lakini bro, ulinisumbua.
Tulia. Tulia, unajua Messi.
Ulinisumbua na hii jina Messi, Messi, Angra Messi. Bro.
Honest.
Eh?
People say Messi hajacheza England. Si ndio? Messi hajacheza England. Messi alipiga England ngapi?
Bro, mi hata 20 huko nimekuuliza.
Na tunaongea the whole tournament, experience ya tournament. Tutafika finali, bado hatujafika final, tunaanza magroups. Messi alipiga England ngapi?
Aliyopiga ngapi?
Ile ni England mzima imekaa. Messi aliwapiga. Kweli uongo?
Sawa.
Kweli uongo?
Ni kweli aliwapiga.
Messi alipiga hiyo timu.
But now mlibebwa. Ukweli ama uongo?
Okay, tukigongwa tujabebwa.
Bro, tuongee tu ukweli tu game.
Mimi naongea ukweli. Juu wacha, okay, sawa, sawa.
Kwanza game ya England, game ya England na Argentina bro.
Nipate situation basi.
First half ilikuwa ni kama mmekamua.
Manze hadi refa anafanya tu vitu obvious, bro.
Niambie, niambie.
Hii ni foul manze, tupatie foul, apatie England foul. But ikifika kwa Argentina na so game haikuwa fair ile design, unacheki?
Nipatie scenario moja.
Yeah?
Nipatie scenario. I think producer hata anaweza ikawa scenario.
Zilikuwa mingi.
Nipatie una scenario.
Zilikuwa mingi. Hata nakwambia zingine unajua.
Mmenunua tu narrative. Mmenunua tu narrative kutoka penye mmenunua. England ilibebwa. Nini? Argentina imebebwa. Bro, do you know Messi unajua amecheza finali ngapi? Na World Cup final amecheza 6.
Kadhaa.
Kwa hizi 6 ameshinda hii ya tano, hii ya
Unajua siwezi bishana na wewe juu wewe ni fan wa Argentina, so.
Hatubishani, I'm just giving you facts, bro. 207, 2007. 2000 and 2000 and
7. Tukuwa na mbulu.
Mbulu, Mbulu o TV, mko na TV.
Tukuwa na TV.
2007 Messi alilose. 2010, 2010, towards 2010, 2010 finals za South Africa. South Africa yenye Spain ilibeba. Yenye Spain ilibeba hiyo na hii yenye imebeba sasa. Spain iko na 2 tu, mimi niko na 3. Okay. That's beside the point. 2010 Messi hakufunga hata bao moja. So 2010 FIFA iko inambeba, si ndio?
Zi.
2014, 2014 Messi aligonga finali.
Zi, unajua nini?
Bao moja, Götze aliingia kagonga finali. Ni wenye tu jana Ferran Torres aliingia kagonga finali. Hiyo ni 2014. Sawa? 2015, 2016 Messi akalose Copa America. Messi alilose Copa America. Hizo ni facts ziko pale nje.
True, true, true.
Kweli uongo? Hizo ni facts ziko pale nje. Alilose Copa America. Watu wakasema retire. Anachezea Spain. Bila wale watu wa Spain hawezi perform kwa country. Akaretire. Messi alilia akaretire. Then came one man. So niulize who? So niulize who? Came one man. Lionel Scaloni. Lionel Scaloni akamwambia hapana bro yangu, cheki tufanye hivi, tujaribu hii kitu tena. Bro, hii inakufunza nini? Ukifail jaribu tena. Akamwambia jaribu turudi tu. Na pia inakuonyesha the kind of people you have around.
Okay.
Juu watu walimpasha, hata fellow countrymen walimwambia wewe bana, wewe huwezi tubebea kikombe kubwa. Si ndio? 2021 akachukua Copa America against Brazil. It was against Brazil if I'm not wrong. Si ndio? 2022 akachukua the World Cup. So hiyo ni kitu inakufunza. Alifail in his 20s, but in his 40s, 30s, akielekea 40s ana win. So that's, I think hiyo ni inspiration. Pia the other guy ni mzuri. Anaitwa Ronaldo. I'm forgetting the name.
Roro.
Anaitwa?
Roro.
Jina Cristiano?
Nani? Cristiano Ronaldo.
Yeah, Cristiano.
Kwenda huko.
It's Cristiano, yeah.
Yaani unapenda Messi. Messi ni goat wangu, but nilikuwa against nyinyi. But nilikuwa against nyinyi juu mlibebwa hadi finali.
Messi ni goat wa kila mtu. Ni venye tu everyone is born a Messi goat. Ni venye watu wanapotea.
Sawa.
Ni venye tu kila mtu anazaliwa na path yake, ana wote ni wapotevu but watakam kwa Christ Messiah.
Bana.
Si ndio? But World Cup ilikuwa fiti, mimi naweza sema hivyo. Hizi controversy lazima zitakuwa, bro.
Sana hazikosangi.
Bro, sasa ukianza kuanza kuwina hapa hivi utaambiwa wewe uko Illuminati, wewe ulifanya nini, wewe unafanya wash wash, wewe unafanya forex.
True. Ni kama saa hii.
Nasikia forex sasa ni deadly.
Eh?
Forex unafanya forex.
But manze, where are we heading, bro? Where are we heading, man?
So before tufike kwa hiyo story hata ya forex, mi kwanza nashukuru Spain, walicheza game poa.
Niko game fiti.
Mlikaza walai. Manzi hadi madhangu naona amekaza, naona status ati amepost Spain. Ati Spain, Spain. Nashindwa kwani kama mkoro anakaa ni nini?
Mi kwanza ama kuna kitu nilikuwa nimekaza. Unakumbuka game ya Arsenal na nini? Ilikuwa game ya Arsenal na PSG.
PSG.
Ah bro, ulinifanyaga mbaya wala. Hiyo ndio nilikuwa nimekaza, man.
Manzi hadi ulilia bro.
Wala.
Unalilia wanaume wa wazuri.
Ah, but ilikuwa fiti, imekeep wasee busy. Like game ni saa 2, msee on time, maybe umeenda bukla, umeenda kijani coach game, imekuwa poa sana manze.
Negative za World Cup zilikuwa pia bado ziko juu. Hizo manze ref anakatazwa kuingia kwenda ku ref game.
Manze.
Hizi player anaambiwa si visa yake iko haiwezi ingia. Like kulikuwa tuna Iran inacheza game alafu inaenda inalala country ingine.
Ni nini? Ni nini?
Like hizo zilikuwa, yeah, ilikuwa me I think in another time like US should not host the World Cup.
Ni nini hizo vitu, man?
Juu World Cup inafaa itulete pamoja as much as tulikuwa tunaficha vitu zinaendelea.
Wallahi tena. So do you think racism itawaisha, bro?
Hata si racism, like US wanajiekanga kwa superpower ingine yenye it makes sense.
America. Like wanataka wako tu ni wao tu.
Bro, kuna player alishinda na Spain 2010 anaitwa Capdevila ama anaitwaje? I'm not sure.
Huyu player alikatazwa na familia yake kuingia US. Do you know why? Juu 10 years ago alicheza Iran. Alicheza game Iran, charity match.
Ah. Juu ya hiyo.
Yeah. So hakuingia study. Hakuingia kwa US. So I think
So shida ni leaders ama Si ndio?
shida ni Mtaja hapa. Shida ni leaders wao.
Ni leaders tu.
Ni leaders wao like
How comes manze mjamaa anatoka Afrika anataka kupiga at least acheze abroad, pige FIFA hapo, then unasema hizi
Bro, hebu piga hesabu. Huyu kijana wa Somali ameanza ile level ya chini.
Imagine.
Unajua officiating ni ngumu mzee.
Na labda dream
Officiating ni ngumu. Wewe umeona hapa mtaani marefu ngapi wanapigwa mawe.
Si rahisi. Hadi game inaisha hapo.
Ameanzia hapa. Afu amefika pale unamwambia iwezi. So hadi nani hadi ati Infantino anamwambia wewe fanya aje tutakupatia 100,000 ati compensation. Yeye akasema hako anataka do. Alikuwa anataka career yake ifike. Hiyo ni dream ya msee. Yeye, unajua kila mtu kwa base kitu anadu, unataka ufike the top. Si ndio?
Labda ni kuomba hivyo.
Ufike pale. So I think hapo ilikuwa negative ingine dead.
Kuna wase who kill dreams za wasee na si eti nini. Okay, acha niseme maybe ilikuwa iko hivyo but God akaamua it's not the time, si ndio? But itakam ku happen tu.
Ita happen, ita happen.
So everything good things take time.
Najua atapata tu chance yake.
Ah, itakam. Si already unajua sasa ashajulikana the whole world again.
Hakuna mwanaume anaweza, hakuna mwanaume ama mwanamke anaweza zima light yako. Kama light ni yako ni yako.
Ni yako itakulocate one day. Itakuoga hivyo mzee.
Ama unasemaje, si ndio?
Weekend yako imekuwaje baba?
Haijakuwa fiti obvious. So unaona haijakuwa fiti.
Hiyo imekuwa poa, imekuwa itari. Ikafika game ya timu ya coach game. Yeah, nashukuru God.
Imekuwa fiti.
Na watu waombe.
Maombi.
You guys pray.
Maombi iko mbele bro, si ndio? Yeah. But pia Kenya kuna vitu pia tuna overshadow. Kenya Starlets au watoi Junior Starlets wame proceed to another World Cup, second World Cup. Walipiga South Africa, was it 3-1?
3-1.
3-1, 4-1, 4-1. Waliwapiga on aggregate ilikuwa 6, I think 6-4. I'm not sure. But wame proceed, walikuwa wanacheza hapo game Nyayo. Nasikia game ilijaa, watu walijaa. So hiyo support ya kusupport majunia wetu pia iko on. So tunashukuru.
Kitu ilinibamba na kapi wao, naye alibonga manze. Alisema venye wasi wachana walikuwa wanafanyiwa, pia wao ikuwe same. Ama unaonaje?
Wapatiwe keja, mi pia naona Mi pia naona inaweza make sense.
Pia mimi naona ikuwe same, ikuwe fair tu.
Hata si kama si hiyo like wakuwe wapatiwe kitu.
Motivation, bro.
Kama motivation. Juu mimi najua,
Hadi wasi wako chini wa feel. Sisi tunataka siku moja tufike pale.
Juu time wanacheza maybe walikuwa wafanya exam, wanafunzi wengine wameenda mbele in the syllabus.
Exactly.
Wanafaa waangaliwe juu ni watu hijo. I think gava inafaa iangalie watu.
Ni poa. Na wanaenda mbali? Wataenda mbali tu.
Pia nimeona kulikuwa na election, kulikuwa na by election.
Olkalou.
Olkalou. Bro, mimi nikaa niko nyuma bro. Mimi hiyo day yenye results zinatoka, zinatangazwa, ati hiyo time inatangazwa ndo nasikia ati kulikuwa na, sikujua.
Mimi hata wacha, mimi naingia mneti nashindwa Olkalou kuna nini kwani mzee?
Mimi niliacha sijui rais akipeana vitu makala hizo madontiria.
Magas.
Akipeana huko hivyo sijui
Mattress.
wako nini? Naona sijui tear gas sijui nini. I think hiyo ilikuwa inafaa ikuwe test run ya 2027.
2027,
So manze IEBC inafaa hapo.
As in, Unajua hata hiyo imetufunza kitu moja bro. Whatever unaletewa ama whatever happens, we stick na msimamo Yeah, like it's your choice.
moja.
No. Wewe unajua nani unataka kuelect, si ndio? The same way wewe utaniletea chenye wewe unataka mimi nipate, si ndio?
True.
But time ya kukam kuvote, ndajiuliza should I vote for you ama nataka another person, si unaona? Yeah. But we hope walichagua msi positive na ataleta maendeleo fiti jo. Hiyo ndio kitu tunataka, si ndio?
Kuna stuff nani anaweka kwa court, alikuwa kwa Citizen, Eric Omondi. Anasema anataka like Kenya irudi into the provinces. Like hii county government like ikuwe abolished, Ipunguze hizi juu offices ni mingi.
Ipunguze hizi nini?
Kuna women rep, kuna sijui governor, kuna MP, kuna MCA, kuna nominated MCA, kuna nominated MP, kuna hizi, like hizo nini hizo backlog, kuna senator, kuna nominated senator.
Wagaza kazi gani bro?
Hizo backlog ni mingi. So alikuwa anasema zikuwe I think hiyo ni idea fiti But hii Kenya yetu man, tunaomba tu Mungu manze, kama itawahi kuja kukua hivyo.
sana.
But Kenya, unajua Kenya ni Kenya ni Kenya tu.
Ni Kenya tu. Najivunia kuwa Mkenya. Wewe unajivunia?
Sasa unajua mimi ni Mkenya na mimi ni Argentina, so like I don't know.
Ah, achana na Argentina, mshapigwa tushakubali, si ndio?
Mimi ni Mkenya, mimi ni Argentina bado.
But anyway, come 2027, wewe na kura yako.
Watu wakuwe kadi.
Yeah. Wakuwa kadi, si ndio? Si tuko kadi. Yeah, tutakuja hapa na kadi pia si tuonyeshe.
The power belongs to the people. And speaking of power, betri ya Powerlast iko na power.
Ah, sana.
Si ndio? Iko na power.
Na ina last forever.
Na ina last forever manze. So wewe ukiwa pale mtaani uko na gari, betri inasumbua, dealer wako ni mmoja across all the country. Ina supply kwa country mzima. Piga tu simu, dial a battery. Na wanafika fast manze.
Very fast.
Wanafika fast manze. So we dial a battery, changamkia.
Yeah.
Kama unadai solar, solar iko, si ndio? Juu kama jana watu walikuwa na watch game, upate kuna stima imepotea. Pap.
Backup.
Backup, solar teketeke.
Piga backup moja deadly.
Pia electricity is becoming expensive.
Sana.
So you should, tuna save juu sahii kama thao haiwezi maliza siku.
So unacheki kama mashinani bro. So let's talk about this. Unacheki uko unaamua kujenga ocha, si ndio? Ocha kuna nare. Then uko na accessibility fiti ya kubuy vitu ka solar battery, nini tangaje?
Hizo ma inverter.
Yeah, my inverters. So we nini utakimbilia kwanza? Mi naenda kwa solar bro. Yeah. Jua iko si ni Ukambani. Yeah, nini ingine? Mi niko na light yangu safi. Exactly, yeah.
Yeah. So for any deals, we piga tu hiyo namba iko hapo down, si ndio?
Yep.
Piga hiyo namba iko hapo, hii namba. For any power, si ndio? Na pia kama uko na betri yenye imechapa and you need to recycle, inahitaji ipelekwe kama scrap, same same, si ndio? Shughulika, si ndio? Kweli.
Kweli.
Na unasemaje Ones?
Mi niko poa. Kuna kumetrend vitu zingine ama forex bro. I don't know nini ina happen. Na mse yote ni celeb ama okay, not per se celeb. Kuna nakumbukaga tukianzaga podcast kuna kitu tulikuwa tunabonganga about comparison. Unaweza, you remember? Like life ya social media isikupatie pressure. Isikupatie pressure mazee.
True, true.
Ati unaona Wade pale amepost sijui gari, amepost manoti. Guys, you don't know where this money comes from, si ndio? Umsi ako hapo kukupatia pressure uingie akukon. But ye behind the scene anapiga ma 1 2, sawa? Unaona hiyo kidogo uko nayo, hiyo 2 bob. Okay, no, so not 2 bob. So hiyo chwani, hiyo 30, imagine, shukuru God.
Kweli.
Kuna mse anasuffer akipata hizo mamilioni.
Kweli.
Kuna mse ana go through a lot akipata hizo mamita ma what manzee, but akishazipata na kamkukujenga pressure wapi? Mneti. We either uingie wizi uanze kufanya, but guys, life ya social media is a fake one, man.
True.
True.
People don't post their losses.
True, yeah.
Yeah. Like jana tupige tu hesabu, watu wangapi walipost ati wamelose?
Bedi sidhani.
Si watu wengi, hata wachezaji wenyewe ni wachache tu, kama the goat Messi, yeye alipost akasema wamelose. Sawa, si wengi, unacheki. But for winning kila mtu anapost. Ukiangalia status yako, Spain imejaa Spain, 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 si ndio?
Hey, imejaa mzee. Hadi nikajua wenyewe ama Spain iko inapendwa.
Ukajua we uko Spain sasa.
Bana jo.
So watu wa post nini zao. Another thing neza bonga ni hiyo story ya comparison. Bro, we penye unaweza jikuna jikune, si ndio?
True.
Life ni hard as it is. Do not expect to follow my path into where you want to be. Kila mtu ana path yake. Wewe uliandikiwa, wewe ukienda utaenda na njia, by the time unafika 25 utapata Range Rover, utamarry, utakuwa na shamba. Kuna mwingine ameandikiwa yeye yake itafika 40. Si tuliona case in point our Cape Verde goalkeeper, si ndio? By 40 ndo tunakuja tunajua ndo anajua, ndo ana step into the spotlight.
Kweli. Imagine, ndo tunamjua in short.
Sasa amepata team, anaenda kucheza na the best player in the world.
You see?
So ni hivyo tu, step by step utafika pale. Wewe unaweza tumia, unaweza kuwa yako njia yako ni refu, yangu inaweza kuwa iko fupi, but haimaanishi ukuje kwa hii yangu, si ndio? Ujui vitu zenye mimi nadu, si ndio?
Exactly.
Another thing, kuna ngoma ya Waya Tajiri ina trend sahi. Hiyo ngoma walifanya 2 years ago. 2 years ago.
Man, nimeiona.
Hiyo ngoma ilikuwa around 60,000 by maybe sometime last week. Sahi ngoma imefika almost half a million. What does that mean? Wewe ile unafanya, kuna siku itakuja ionekane, si ndio? So you keep doing what you're doing. Kama niyo nyanya unauza, kama niyo ice cream, wewe uza bro, si ndio? As long as una get clean money, Juu unajua pia kuna zile moral values zenye umeinstiliwa nazo.
Unajua before
Do si do, do ni penye umesweatia mzee, si ndio? Eh? Hiyo yenye umesweatia ndio yako, si ndio? Na pia kusweatia haimaanishi tena uende ufanye vitu immoral. Kuna tu vitu venye umegrow pia ina cater for that, si ndio? I don't know venye wewe unataka, but wewe kama unataka hiyo short life ni sawa, but kumbuka pia watu wako watakuja ona hizi vitu, si ndio?
Ba
Asi it's an ugly scene, si ndio? Acha tu tuongee, tuweke tu venye iko, tuweke tu vitu venye ziko. It's an ugly scene. Do not let your child suffer for your sins. Kweli uongo?
kweli. Unajua wade, hata watu hapo nje watasema, "Oh, advice jiwekee," si ndio? Tutajiwekea, but at the end of the day
Mi hata alikuwa najiadvice.
unacheki, at the end of the day it's about your choice. It's your choice, ndio? Mi bro, mi nikiona kitu unadu uena kumake happy, we do, si ndio? But at the end of the day, some years to come, kuna repercussions. Like mtoi atakuwa, "Baba, nimekuona ukipiga 1 2, mama, nimeona ukidu." Unaona? So ukiamua kufanya hizo vitu, we jua nini itakam kuhappen later, si ndio? Again, wado umesema kitu ati wako na clean money. Kuna watu wajui story za clean money
Money ni money.
hapo ati clean money azi wanasema ama ni clean money utaishi ukiteseka.
Money is money. Walai utakufa maskini.
Exactly. So
Sawa, don't work on clean money.
cheki, due vile unataka, si ndio? But we jua kuna repercussions. Yeah, repercussions ni gani hizi sasa tumekuwa tukiziona sasa.
For every action there's a reaction and there is a consequence.
Exactly. Bana jo.
Hakuna mtu anakutishia juu hakuna mtu hajasin, bro. Mi naweza sema hivyo.
Si unakumbuka hata Jesus aliambia like kama unajua wewe si mtenda dhambi ama hujifanya, chukua mawe, fanya nini?
Kuna situation ime happen Tanzania juzi, nimeona vida fulani.
Yeah.
Kuna madam amepata ile tu mtu alikuwa na snatch tenje akashikwa, anapigwa, wanataka kuchomwa, eh.
TZ.
Ule madam ajuu boys, huyo madam akaingililia akasema, "Hapana, don't do this, msifanye hii." Of course akusema na Kizungu, si unajua Tanzania. Msifanye hili, msifanye hili.
Nilikuwa nikuulizaje, wanachoma watu siku hizi. So kabla wamchome, si wataka hapo sana.
Kwa nini?
Naomba nikuchome.
Ni radhi, wacha nikuchome tafadhali. Wacha nikuchome huyu. Kafanya huyu nini? Kafanya huyu sawa, anza kuexplain.
Nana kasalimie.
So kuna hiyo situation yenye alikuwa anaenda nikaa anaenda kuchoma. Unajua tu mob justice. So madam akaingia akasema, "Hapana, huyu hamtamchoma hapa. Huyu sitakubali mchome. Na kama ni kumchoma mtamchoma na yeye." Like alikuwa hivyo selfless yani.
Ah. Eh.
Watu wengi walikuwa na mixed reaction, wanasema mwizi yake inafaa iishie hapo, of which kila mtu opinion yake ni valid. But I don't think kuna mtu hapa nje mwenye hajasin. However big or small, hakuna mwenye hajasin.
Ni kweli.
Kuna mtu sahii anawatch video na haja subscribe. Si amesin? That's a sin. Like nasema tu kuna everybody is a sinner. Na ule madam Kenya alidu ilikuwa kitu yenye tunafaa tuishi nayo. Ame spread kindness. Ni sawa? Kuna justice system. As long as ita take time gani, kuna hiyo justice system na atapay. Huyu jamaa kama alitoka kwa hiyo situation, sijui video iliisha katikati. Kama alitoka kwa hiyo situation, yeye na Mungu wake.
But bro, hata tubonge hii kitu fulani, hii story ya wizi kwanza. Mbona kwanza wizi? Okay, sawa, kuna mtu atauliza, kuna mse atasema tunaiba juu maybe home kuko hivi na hivi.
Hakuna reason ya kuiba, bro.
Bro, kuna mse like ukimwambia like mbona kuna crime, like why are people stealing? Unacheki? Atakuwa zile za like, huyu mse maybe akona sijui ana kiroma, ana nini, so anataka sijui background yao iko aje, sijui mama yake ni mgonjwa, unacheki? So lazima kuna hizo excuses, unaona? Again, sijui ama wanakuanga na akili ya akishikwa atamado ama atachomwa, awananga wanakuanga na juu angekuwa nayo, sidhani kama anaweza take hiyo action, ama anatokanga tu ile tu like happen saa
Si ni vile Unajua hata ukiapply for a job, ukiapply for a job,
Wabatisha.
unaonanga tu umepata, like unakoga, like ukiapply for something unaonanga the positive side, negative hauonangi. Juu hata mwizi before aende kuiba ataomba.
Exactly.
Ataomba kwa the same God mwenye anaenda kuibia kwa mtu mwenye ameomba kwa the same God. Like kuna hiyo ni food chain, mzee. Juu sidhani watu wengi wanaiba juu ya situation yenye wako. Na kenye iko, mi naweza penda accountability. Like unasema yenyewe mi niko kwa hii shida. Like ukishikwa isikuwe tena ati ni excuse ya Nimeiba watoto wangu, sijui nini. Najua situation ni hard. But ile time umeiba wewe jua huku watu nje wako na hasira, watu ni ruthless mzee. Yeah. Like
But Wade, nikikuongezea hiyo, kuna wenye wanaiba juu anataka kubuy chain. Kuna mwenye anaiba juu anataka kubuy Exactly.
Peer pressure, si ndio?
Kuna mwenye anaiba ati aende anunue kiatu. Kuna mwenye anaiba aende abuy sijui trouser. Unaona? Like anyway, endelea.
But wewe jua tu life is life. And life ni karma bro. Kama umeishi na ndenga, hapo ndo utazikwa naye. Kama umeishi na kuiba, utamalizwa, si ndio?
Nakoga hiyo. Manze, si jokes za kibuda tunasemaje? Najua tunaletanga wase wa East, no? Most of them. But si manze, we are to praise crime.
Mbona umetaja watu wa East na crime?
We say, eh?
Mbona umetaja watu wa East na crime?
Si East na West wote. So we say no to crime manze. Yeah.
Usijaribu kuiba mzee.
We say no, no, manze, msiibe man. Usiibe, ukiiba we utachomwa. No, no to sin man.
Ushaichoma mtu? Ushaiona kwa hiyo situation?
Sijichoma lakini nishaipiga mtu ndoni.
Ushaipiga mtu.
Mwizi. Hadi
Unamsalimia tu, unambembeleza kidogo.
nilifanyanga hivi man, hadi nu sijui niseme nu regret ama nusemangaje juu. What if angededi kwa mkono yangu?
Ungekuwa na holio, ungesahau bro.
Ningewahi sahau.
Ungekuwa na holio nini for the rest.
As in, juu umse alipatikana ameingia kwa keja ya msee. Alafu akashtuka amepata watoi, akashtuka. So ile kupanic akashindwa kutoka.
Aka freeze.
So madam si akakama akamkuta ndani. So mimi nasikia mwizi mwizi. Sikia vitu zangu. Kushuka chini tunampata. So namuuliza unatafuta nani Dennis? Anasema anauliza ulikuwa unafanya nini hapa ndani? Anasema ajui in short. So huyu jamaa alikuwa na intentions zingine. Yenye
Pia kuna kuwaga na situation nyingine, mwizi akikushika hata kuhurumia. So watu pia wanakuwaga na hiyo hasira juu kuna ule maybe aliibiwa simu anakumbuka, manze niliibiwa simu.
hasira pia.
Na juu hata kupatia huruma. Unacheki? Juu pia yeye amepanic.
Yeah, true.
Mwizi sasa akiingia hapa, aingie na gun. Ajui sisi tuko loaded aje ama tumebeba nini.
Yeah, ajui.
So immediately akiingia hapa pia atakuwa na ile panic. Slight movement, mkono imetembea.
Lakini umesema kitu ya ukweli walai. By the way, Dingo mwizi ananga huruma bro. But sasa time ameshikwa, lakini sameheni, sitafanya nini?
Atarudia.
Sitarudia. As in amebeg man, amebeg. Hadi wase fulani wanasema, hadi mother anatokea anasema, haki msimueni. Sasa ingia comment section. Hapo ndo kila mtu ana confessing bro, yenyewe unahurumia wasee man. Imagine sasa umefika mtaa, umepata kila kitu bro, gadget zote zimeenda. Tuongee tu kweli sasa, jiweke kwa hii kiatu sawa? Gadget zote zimeenda. Si utaanza kujiambia unataka kwenda Kitui?
Kufanya kutui kudu ziko huko.
Kufanyiwa uganga uganga, ujue huyu jamaa. Unaona? So bro, like huyu jamaa anakurudisha step big sana ta sana nyuma.
But unacheki like tuseme kama hii game ya jana.
Anyway.
Si watu walienda watch party KICC. Unajua simu ngapi zilipotea jana?
Nasikia kwanza walikuwa wanasaksuliwa hapo kwa gate, kila mtu simu aweke password.
Ukitoka Unajua sasa shida ni ufike hapo wewe ni mlevi. Unaweza kusahau password maybe. Ufike hapo wewe ni mlevi.
Hakuna.
Fingerprint.
Haki ya nani walai?
I can explain. Guy.
Zilienda?
Eh?
Wii.
But my matenje zilienda mingi jana. Na kuna beshi yangu aliibiwa jana tenje. But kutoka pale tenje ni rahisi, like mtu ataweka tu ndani ya Timberlands.
Walai.
Kwani atachekiwa ndani ya Timberlands?
Yeah, ukweli.
Na pia makaraus pia unabonga tu nao, unaambia sijui fanya hivi fanya hivi. Kwani iko nini?
Shikuwa dhegi.
Nasema tu like unaona okay, kitu isha happen, watu tungei prevent aje?
Unaona uko na tactics. Kweli yenyewe. Na uko nayo already, utapeleka wapi?
Tungei prevent aje? Hiyo shughuli imesha happen. How will you have prevented it? Tulijua event itajaa. Ticket imekuwa 100 bob. Tumejua event watu watajaa. Ni Spain versus Argentina, watu wamekuja kuona Messi. Itajaa, lazima itajaa.
Obvious.
Obvious jana ilijaa, si ndio? Na ikijaa penye watu wamejaa, si security lazima ikuwe tight.
Si ndio?
Na security inaanza na nani? Si inaanza na wewe.
Naanza na wewe.
Wewe umelewa, umeweka simu hivi bro. Huyu jamaa hajakula.
Alafu surrounding yako hata ushtuki.
Si ati natetea mwizi. Wewe umeweka simu hivi, ujui uko na kina nani. Juu kila mtu ni mgeni pale, si ndio?
Bana.
Kila mtu ako na intention zake.
Not everyone has your heart of pure of your kindness. Hati ukiona simu, kuna ule aliona, nimeona comment section, aliona simu chini akaambia karao. Alifanya kazi poa. Hiyo ingine anaachia Mungu, si ndio?
Kuna mwenye angetake advantage.
Ai, wewe ungefanya nini? Onesmus mwenye mimi najua. Wewe ungefanya nini?
Oh, mi niko na simu.
Ungechukua tu izunde kwa kofia.
Mi niko na simu. Sikujui. Na najua hii simu yako mwanzo itakurudisha nyuma kwanza kutafuta tena do. Sina kwambia bro umeangusha?
Hapana.
Au mtu hayuko around.
Hayuko around, simu iko hapo.
Oh, sawa.
Utaanza kuuliza ni ya nani? Kila mtu anasema ni yake.
Unajua hapo as a Christian haikui applied.
Unge du? As a Christian. As a Christian, ungeenda police station, ungedu.
Not applicable.
Ungedu.
Nenda na mtaa.
So ungeiba.
Eh? Okay. Like ningefika kwa hapo kwa gate, then unaweza wajenga anyway, nao anaweza enda tu nayo pia. Sasa tena hiyo ndio shida sasa pia. Unaweza mpatia, sijui mwenye ataulizia simu yake naye aende nayo. So hata ujuangi.
So ni bahati mbaya.
Ama unapeleka, hata ukipeleka police niko tu sawa.
Upeleke police station. Hizo nini za science za CRE zilikuwa zinasema as a good Christian. Umeokota thao 5 utapeleka.
Mimi naona hizi vitu zilitupima.
Na ukieka answer yenye unajua wanakuambia ni incorrect.
Si ndio?
Incorrect na ni mimi nitafanya hivi. Nyinyi mnataka nifanye.
Wanataka nifanye kama wao.
As a good Christian, I'm a good Christian. I will help the poor. Mzee.
Hey,
Unajua Ebola inaanzaga hivyo.
hey. Man. Ndakuwa fiti manze izeni jo. Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Vitu mo bro tulidu tukiwa toi, I think tulifanya kwanza juu ya wazazi. Wallahi.
Kweli, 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 kweli.
Wewe ni nini wewe ulifanya juu ya mzazi? Enye hadi wale unakanga hivi unaona
Labda uniambie yako kwanza ndio niki process. Unajua apparently juu ya mzazi, apparently, okay.
Ni gani wala?
Apparently.
Okay, one thing ni about church. Mi mother alikoga ile design ya kila mtu atoke aende church, na kama ujifeel unaenda, wewe toka tu kwa mlango uende, tupatane jioni.
Hakuna mtu anakaa kwa nyumba yangu Sunday.
Unacheki? So sisemi ati kuenda church Sunday school ati ilikuwaga mbaya but ilikuwaga ni wazazi wetu ndo walituweka kwa hiyo journey ambapo bro haikuwa mbaya. Juu mimi na believe mtu amegrow church, eh?
Ni mtu mzuri.
Okay. Sijui ni wazuri ama ni wabaya.
Wewe umegrow church?
Mimi nimegrow church.
Kwa hivyo si mtoto mzuri.
Nilikuwa group leader wa kudance church. Yeah. So vitu kaa hizo ni vitu mob sana.
Mi naweza iput maybe in matters venye umelelewa ndio pia venye uta mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, si ndio? Juu we ukiwa mtoi si lazima ungeambiwa, ungeona tu actions za terms za mzazi wako. Kila Sunday ako church, Saturday ako chama, saving culture. So hapo ndio inaanzia tu. Juu watoi hawasikizi maneno, wanafuata mienendo. Hey bro.
Tabia.
Okay, acha nirudie.
Pewa moja kwa bili yangu.
Wacha nirudie kwa wale wako pale nyuma.
Pewa moja kwa bili yangu.
Watoto hawafuati maneno, wanafuata mienendo. Children don't follow us, they follow actions. What you do is what they'll do. Kenye utafanya ndio
Wana copy tu. They just copy.
juu mika mjuni wangu kama sijadoze hata doze. Ati yo niko pale ati na watch ball ya, zicheki, wacha hata mimi ni watch Messi.
Ule naye alalangi ule.
Najua naenda shule kesho, but wacha ni watch Messi. Tu watch na wewe Ankara.
Ule.
So kuna hiyo lapse. So na pia kitu kingine nilikuwa nataka kubonga. Cyberbullying mzee. Cyberbullying imekuwa too much Kenya. Sita mention names, but kumekuwa na hiyo, okay, Steve Simple Boy. Hiyo instance sikumhurumia ati ni yake ni kama Kibe did a wrong thing, but ule msee amekufanyia nini? Unacheki? Ndio I know Kibe kuna day atakuja hapa podcast, maybe ana watch or something, but kuna ile I think hapa shida Steve Simple Boy ana shida, maybe Kibe ndo ako na shida.
Si ndio hiyo ndo swali ya kwanza.
I don't know. Maybe yeye ana project insecurity zake kwa wase wengine. Juu unapataga maybe mimi niko na insecurities zangu, sawa, nazi project kwako. Yeye alisema hawezi marry, hawezi fanya nini, but unapata Steve alikuwa tu simple yani.
Yeah, hiyo ni boy tu ni boy ame relax nini, but I think nilifurahi sana venye maybe wali delete ile stuff, but maybe ile trauma yenye alipitia kwa hiyo maneno ajikazi.
Huko tu msimple boy.
Tena akaenda tena kwa Gashau. Mi si fan wa Gashau, but Gashau kuna kitu aliandika, video alifanya pale ilikuwa emotional. Anaambia Kibe, wewe nipatie anything tangible that umefanya kwa hii life. Tangible ile yenye. So unajaribu ku weigh another man down, unacheki. But Kibe is Kibe. I don't know. Kibe is Kibe. They are believers of Kibe out there.
Sijui watu utakanga ni ku clout chase na watu ama ni nini. Then hizi vitu unataka kubonga si ujiwekee. Mbona unatuambia? And then another thing pia kitu ilinibore, and sorry to say this, kama si venye waga tunashoot hapa, si ndio? Nani ameenda kuedit
Credit?
hiyo video? Nani ameedit? Si ni one of us, si ndio? Kuprotect hii yote kugo kukua aired, nani angefaa? Si ndio? Umsi ndiye angeprotect tu boys wetu. Unacheki? But yali go ahead kuipublish juu anaona ni kama ni content, ni kaitabamba wasee, but vile ilikuwa received ilikuwa vi different sana. Yeah, so manze usitaka kuangusha mwanaume chini na kubodishe msee. Okay, hata kama anakaaje, si ati hayuko worth it kuwa watoi ama nini.
Mamba ndo inakula mzee. Mamba Dontire. Sijui uangalie Madonti, Mamba Pro Max.
Madontire.
Sijui Mamba Dontire.
Madontire. Unaona? So haikuwa fit in short. Yeah, hata kama like inasemekana alikuwa Steve ndio ambaye ati Kibe msamaha, not really.
Hakufanya fiti.
Yeah, so ukiwa na any idea, we jiwekee. Msee akikuja kwa podcast yako ameongea ufala kuliko msee about msee mwingine, just go edit that part. Kuna
But hizo ni views zake. Yeye aliona ni hivyo, like hiyo pia kuna mahali pia inakuweka as a human being.
iko sawa.
Maybe yeye kuna values zenye hatambui, yeye hatambui yeye.
But you know, unajua kuna watu ma don't care tu.
But mimi naweza taka tu Steve maybe asiworry jo, hizo ni words tu, si ndio? Kuna ile tu we block tu hizi negative energy.
Ni words tu. Vile we uko we jiaminie. Unajua pia kuna ma Steve Simple Boy wengine nje hapa wengi.
Kuna kama wewe, mimi, tuko wengi.
Ni wengi in short. So hii hatusemi Steve peke yake. Hizi kuna wengi.
Mamba ni wengi. Siku ile dem alikwambia forehead ni big mzee.
So unaona? So unaona?
Ulilia 1 week.
Ma Steve ni wengi. So iko hivyo man.
Si ndio? Mimi nime appreciate sana. Najua hii wiki manze itakuwa refu. Sijaingia job leo. Kai.
Wallahi.
Sijaingia job. Watu wanalala kazini.
Jana na imekuwa on. Imekuwa deadly. Yeah. Kila msee ni kali lala late. Unapata na watu macho tu zimevimba tu.
Leo najua watu watalala mapema. Lakini watch podcast kabla mdoze.
Watch podcast bana. Msubscribe, msisahau, si ndio?
Tunaombea wiki yenyu pia iko fiti.
Ikuwe poa.
Vitu ziende through. Good things ina come. Leo tuko na guest. Maguest pia leo wameshikana.
Wameshikana man.
Wana heal, watu wana heal juu.
Wame oversleep.
Watu wana heal. Unajua watu wana heal, watu wengi wana heal juu ya heartbreak ya jana, watu wana heal. The country is healing.
Kwani ni wewe na nani?
Country is healing.
Wewe ni fan wa Argentina na nani mwingine?
Bro.
See, I thought dunia iko against you people. Ama?
Dunia ni wewe. Social media itakudanganya mzee.
I think ni wewe tulikuwa peke yako. Una support.
Mimi. Ni mimi na FIFA basi.
Anyway, guys, nimekuwa msick. Manzi najua nitakuwa poa. I don't know what's happening. Just coughing, coughing. I'm okay. Yeah. But tutaomba God manze tutakuwa poa.
Umejaribu kudaila battery? Umejaribu kudaila battery?
Manze inaweza ni sukuma sukuma.
Jaribu daila battery uone kama utakuwa fit. Ujaribu kudaila battery uone kama utakuwa fit, si ndio?
Si ndio?
Episode ya leo iko sponsored na Chloride Oxide Dial battery, si ndio?
Yep.
Continue watching, continue subscribing. Tunashukuru kwa support. Nyinyi watu true manze. God bless, God awafungulie njia.
Sana sana.
Wewe kama uko pale unafanya wera, kama hujapata wera upate kazi. Kama hujapata mtu upate mtu. Kama vitu zikufungukia yani jo.
Si ndio?
Hii wiki ikue ingine noma jo.
Ikuwe awesome, wiki awesome sana.
Si ndio? Na good health, good wealth. Adios muchachos.
Na kama uko pale manzi like venye wade, don't give up, si ndio? Yeah, wake up. Hata kama you're not doing something, just walk out. Unaweza patana na msee. Unaweza iba hata idea, unaona? Unaweza kuwa like hata ati una set alarm uende wapi, zitoka.
Unaweza rudi home na kaidia, si ndio?
Yeah.
Yeah, so usilete vitu negative zikuingie. Like unaona kitu ya msee una feel unataka kuchukua, si ndio? Yep. Sema aje next time.
Sema adios muchachos.
Thanks for watching guys, si ndio?
Comment, share. Adios. Peace.
Adios. Out.
Nasikia njaa mzee. Nasikia njaa. Suzi mzee.
Mimi nimeshiba man.